Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Haraka haraka niweze kuwakumbusha kwamba hii ndio wiki, yani weekend ya mwisho kwa mwezi wa 8. Na hii ndio weekend ya kwanza kwa mwezi wa 9. Jumamosi weekend ndio tunapigia bye bye mwezi wa 8. Jumapili ndio tunakaribisha mwezi wa 9. Kwa hivyo kila ambacho nakuomba, please ganda na mimi niendelee kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Kama kuna support ambayo unaweza ukatupeni kupiga subscription na kushare content zetu. Wapenzi watazamaji, Jeff Koinange, anaitwa Jeff, nisije nika ya Jeff Koinange, mtangazaji wa kituo cha Citizen TV, yuko kwenye kamoto. He is being targeted as we speak. Who is this targeting Jeff Koinange after hosting Morara Kebaso this week, this ending week? Mnamo siku ya, is it Wednesday or Thursday? Mnamo siku ya Wednesday, Thursday there, Jeff Koinange aliweza kuhost Morara Kebaso katika kituo cha Citizen TV waweze kuzungumza mawili matatu. You know, the person who is now currently trending is none other than Morara Kebaso for exposing the rotten Ruto's regime. Morara amekuwa akichimbua na kuonyesha Wakenya jinsi ambavyo utawala wa Bwana Ruto umekuwa ukiwaibia wananchi, jinsi ambavyo wanatenga pesa za kuunda miradi, ile miradi haifanywi na hizo pesa hazijulikani penye ambapo zinaenda. So akaweza kumuita Citizen TV, wakazungumza mawili matatu. Morara Kebaso akaweza kusema kwamba serikali William Ruto aliweza kumpigia simu akampa kazi ili aache kumpiga msasa, ili aache kumexpose kuelekea kwa wananchi. Morara Kebaso akakataa hiyo kazi. Kipindi ambapo Kebaso alipokuwa anaendelea kuexplain jinsi ambavyo William Ruto aliweza kumpea kazi na akaikataa, all of a sudden msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed akaweza kuletwa kwa screen na akaanza kukataa kusema kwamba Morara Kebaso is lying, Morara Kebaso is misleading Kenyans that William Ruto called him. There was a clash between Morara Kebaso and Hussein Mohamed. Hilo tuliweza kuliangazia hapa. But now, Jeff Koinange is being targeted after Hussein Mohamed joined the Morara Kebaso interview na wakaweza kukorobishana kwa hewa. Na nielewa wapenzi watazamaji, according to a certain video which is circulating online, Jeff Koinange has admitted that he is being targeted and being bombarded with over 1,000 calls, 100 calls, not 1,000, let me not exaggerate, 100 calls, 100 messages, and some threats from Gen Zs. Why are the Gen Zs calling Jeff Koinange? Why are the Gen Zs messaging Jeff Koinange? Why are the Gen Zs threatening Jeff Koinange? Unajua Gen Z wanaunga sana Morara Kebaso mkono ili aendelee kuelimisha wananchi jinsi ambavyo serikali hii inawaibia pesa.
The Gen Z's are against corruption. The Gen Z's are against bad leadership. Now, Gen Z's, they are threatening Jeff Koinange kwa kuweza kumshuku kwamba aliweza kumuuza Morara Kebaso. While speaking on his radio show on Hot 96, Koinange expressed frustrations that relentless harassment while clarifying that he did not invite Hussein Mohamed. So, Mr. Jeff Koinange anasema kwamba Gen Z's wanasema kwamba aliweza kumuuza Morara Kebaso kuelekea kwa serikali, kwa sababu Jeff Koinange aliweza kumleta Hussein Mohamed kwa screen kipindi ambapo Morara Kebaso alikuwa anazungumza na kuelezea kwa sababu gani aliweza kukataa serikali ya Bwana Ruto, yani aliweza kukataa kazi ya Bwana Ruto baada ya William Ruto kuweza kumpigia simu.
Hussein called live. And not, nakaongea na.
What was the issue? What prompted him to call?
It was the conversation between Morara and the president.
The continuation of what we did in the morning here.
Yes.
So he went like a full blast.
Yeah, well, he said they talked. The president called him. And Hussein said he didn't.
Not the president. Hussein is the one who said, you did not call the president did not call you.
Correct.
Ah. And so they had like an exchange.
Yes, they did. Which is fine. It's television, right? I mean, that's what happens on TV, live TV.
Uh-huh. And it's good TV for that matter.
So then some smart Gen Z decided that I had asked Hussein to call.
Uh-huh. Ah, so they thought you stage managed that conversation.
So they told me to.
Let us salimia hiyo kidogo.
Wacha tumsalimie.
Sasa wakaanza kukupigia.
Maze nilisalimiwa.
Hii ni personal, one on one.
One on one.
Guy.
Eh?
Walikuwa na kushow aje?
Ay, ati, oh.
So wewe una pick tu simu innocently. Uh-huh.
Yeah, as one does.
Uh-huh.
Oh, yeah, oh, sijui what, sijui, I'm disappointed, nini, Morara's our guy.
Mm. Yeah.
Come on, yeah, that's why I had him on the show, man. He's a good guy. He's doing some good things.
So they were like introducing themselves. Niaje Jeff, mimi naitwa Igunza.
Bas.
And ningependa kushow mazee, I was so disappointed in you jana mazee. How could you do that to our people?
Correct. Correct.
Are my persons.
Yes.
Eh?
Yo.
Wanasema ati umeset up Morara na Gava.
Ati.
Na Morara ni mtu wetu.
Ati.
And then what was your response to them?
I said, what do you mean? Did you watch the show?
Yes, we did. Na tukupenda venye ulieka Hussein kwa hiyo show.
Sikuweka Hussein aliingia kwa show.
Uh-huh.
He just happened to call in.
Okay, and then mimi nina hang up. Mwingine anakupigia tena.
Same thing.
Aha.
Same thing, 100 times.
Ati 100 times mpaka simu ikaisha moto. Ulikuwa scared.
Sana.
Kitu ambacho kinafanya Gen Z's kumshuku Jeff Koinange kwamba aliweza kumsaliti Morara Kebaso kwa kuweza kumletea Hussein Mohamed kwenye screen. Unaona, baada ya Morara Kebaso kumaliza show upande wa Citizen TV mwendo wa saa 5 usiku, unaelewa, alikuwa amekuja na gari lake upande wa Citizen TV. Kipindi ambapo Morara Kebaso alikuwa anatoka, anasema kwamba alipoweza kufika nje ya lango la Citizen TV aliweza kupata unregistered vehicles waiting for him. Yani aliweza kupatana magari nje yenye hayana number plate. So ikabidi Morara Kebaso akarudi ndani ya compound ya Citizen TV. Na nashuku kwamba yale magari ambayo hayakukuwa na number plate yalikuwa ni ya DCI Subaru. So ikabidi Morara Kebaso akaitisha bodaboda. And I'm advising you, if you want to be on the safe side, at least kwa simu yako kuwa na namba mbili za bodaboda, watu ambao wanafanya bodaboda, itakuwa vizuri kabisa, because you never know what will happen one day. Mtoto anaweza kukukalia mgonjwa, ama hata wewe unaweza ukakaa mgonjwa na ambulance iko mbali. Ukipigia bodaboda umwambie hoya, kuja hivi nikubebe biashara, anakuja. So Morara Kebaso akiongea upande wa Radio 47. I'm telling you the truth. Kipindi ambapo Morara Kebaso alikuwa anaongea kwenye mahojiano na Radio 47, alisema kwamba alipoweza kupata magari ambayo hayakukuwa na number plate, alirudi ndani, akahaya bodaboda, akavalia kofia, akavaa jacket, akaondoka. So hizo Subaru hazikuona jinsi ambavyo aliweza kuondoka, aliacha gari lake ndani ya Citizen TV, Citizen TV compound, akalikujia baadaye. Kipindi ambapo aliweza kutoka kwa hiyo compound ya Citizen TV, alielekea kwa rafiki yake, akaenda akalala pale, then asubuhi ya hiyo siku akaamkia upande wa Radio 47 kwenye mahojiano. So kulingana na Gen Z's, the way Morara Kebaso aliweza kuexplain kwamba alipokuwa anatoka ndani ya Citizen TV akapatana na unregistered vehicles na akaweza, na kipindi ambapo Jeff Koinange aliweza kumleta Hussein Mohamed, wao wanashuku kwamba Jeff Koinange aliweza kumsaliti mtu ambaye anaitwa Morara Kebaso. But Morara Kebaso went for an interview. According to me, sasa mimi sijui kama Jeff Koinange aliweza kumsaliti, but according to me, Morara Kebaso alienda kwa interview. Kipindi ambapo aliweza kwenda kwa interview, kipindi ambapo anaendelea kusema yake ambayo alikuwa anasema jinsi ambavyo hii serikali haitaki wamulikwe, Hussein Mohamed akapigia Jeff Koinange simu kwa sababu Hussein Mohamed alikuwa mtangazaji wa Citizen TV, so he has numbers of his former colleagues. Hiyo ni kushuku jinsi ambavyo nashuku na jinsi ambavyo Jeff Koinange anaeleza, anasema kwamba yeye hakuweza kumsaliti Morara Kebaso. So that is why now Jeff Koinange is saying that he is being targeted by the Gen Zs. Wanataka kumsalimia, sio eti kwamba wanataka kumudhuru, wanataka kumsalimia na kuweza kumwambia kwamba you saliti, Uliweza kumsaliti mtu wetu mmoja ambaye anaitwa Morara Kebaso. Wanashuku kwamba aliweza kumuundia njama, but according to me, Jeff Koinange aliweza kumpea platform, akaweza kujieleza, akaeleza Wakenya jinsi ambavyo hii serikali imeweza kuoza. Lakini wacha nikuulize hivi, wewe unashuku kweli Jeff Koinange anaweza akamsaliti Morara Kebaso kweli? Ama serikali iliweza kumuona Morara Kebaso akiwa Citizen TV wakaweza kuamua kwenda nje ya lango wakijua kwamba atatoka? Which is which now? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Please continue subscribing, continue sharing and let Morara continue educating Kenyans. Let Morara continue exposing this rotten regime. Kama wataki kufanya kazi, waongojee 2027 waende nyumbani. Kama wanataka kufanya kazi na kama wanataka 2027 wapigiwe kura, wacha wafanye kazi. Let's meet to the next video.